Yale mke wangu, nimeshaleta viko jikoni hapo.
Unanichezea akili yangu eh? Umetoka wapi?
Si gengeni?
Umetoka wapi?
Nilikuwa gengeni.
Mm. Huo upuzi wako wote unaofanya. I say, kuwa makini. Umenielewa eh? Kuwa makini, narudia tena.
Sawa, nimekuelewa mke wangu, naomba nisamehe sana.
Nisikilize. Mimi sio chizi. Alafu mimi sio mtoto mdogo kama unavyonifikiria. Umenielewa eh? Kuwa makini na uchafu ambao unaofanya. Nenda kanipikie. Haraka sana niwahi kwenye mizunguko yangu. Sasa niwekee michuzi kama unaoiwekaga. Mi sio kambale, nataka kuogelea.
Hamna mke wangu, leo nakupikia sotojo leo.
Hebu nenda bwana. Jitu liliweki eleweki.
Mama. Za wakati huu.
Kwema mwanangu. Salama kweli?
Kwema. Naona leo umechelewa sana kuamka. Maana mimi nimeamka muda, jaribu kukuita hapo mamangu, kusalimie kimya, nikaona nimwache tu apumzike.
Basi mimi mwanangu nalalaga saa 11. Maana mwili wote usiku unaniuma. Unauma mwili huu, unauma yani mifupa yote. Kwa hiyo kuanzia saa 11 mimi ndo usingizi mororo. Lakini ndo nimeamka baba. Unasemaje, kuna mpya au yote mitumba?
Mama, kuna jambo kidogo.
Jambo?
Kuna jambo nahisi halipo sawa. Japo hiki kitu ni kwa mara ya kwanza kimenitokea, lakini na imani kina maana yake kubwa. Mama, mimi nimeota.
Umeota?
Nimeota.
Wewe, mwenzio roho juu akutulia haitaki. Hebu niambie ndoto hiyo, ndoto iko vipi kwanza hiyo ndoto?
Nimeota ndoto usiku wa jana kuamkia leo.
Ehe.
Nimemwota kaka.
Kakako kafanyaje tena?
Ni ndoto ambayo ina utata ndani yake.
Ndio mimi nataka sasa nijue hiyo ndoto yenye utata. Kafanyaje huyo kakaako?
Nimemwota kaka amefungwa. Amefungwa kamba alafu anaburuzwa kamba.
Ah, kakako?
Na mbaya zaidi kinachonisikitisha, anayemburuza kaka ni mke wake. Sasa kitu kingine, mimi pia nipo ndani ya hiyo ndoto. Wakati ambao kaka anaburuzwa na shemeji, ni wazi kabisa ananiangalia mimi na kuniomba msaada. Sasa hii imenipa taabu kidogo na imenifanya nisijue kipi nifanye. Je, ni ndoto tu kama ndoto nyingine au ni ndoto ambayo ina ujumbe, labda kaka huko alipo hayupo sawa?
Kitengo, mimi ninavyojua na ninavyoamini kichwa chako na hiyo ndoto uliyoota umemaanisha kitu. Sababu wewe kichwa chako kinafanya kazi sana na ndoto zako mara nyingi huwa za ukweli. Sasa hapo kuna jambo kama ulivyosema hapo, jambo lazima liwepo.
Sawa mama, kama unavyosema, waga mara nyingi nikiotaga kitu waga kina maana. Basi kama unavyosema kwamba ndoto iache ijirudie zaidi ya mara moja, Ili utambue kuna ukweli ndani yake au uongo. Huenda pia nimeota kwa sababu ni muda mrefu kaka hajaja nyumbani. Ndugu yangu, labda ni ishara tu kwamba tutembeleane, tusalimiane, au ikawa kweli kuna jambo baya limemkuta huko aliko.
Kwa hiyo unasubiri kwanza ijirudie, kisha uende, na isipojirudia lazima uende. Hapa lazima kuna kitu. Ndoto zako wewe mwanangu waga za kweli. Umetabiri hapa kifo cha babako, umesema wewe niliona watu wamejaa sijui nini nini, huyo babako yupo. Sasa mimi hapo fanya safari tu uende mwanangu.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa.
Sawa, na mimi nashukuru kwa kukubali, lakini ngoja
Lete basi sasa, unataka kumpigia nani kwani?
nimekuambia shangazi yako,
Mimi nina mashangazi wengi, shangazi gani unataka kumpigia?
si shangazi yako Idaya?
Ah, sasa Idaya.
Eh.
Sasa usemi muda wote huu. Idaya, si hivi tu ukiandika hii. Si hapa imekuja.
Montelo, Mlati yuko wapi? Nakuuliza wewe ndugu yangu, Mlati yuko wapi? Montelo, sikia nikwambie kitu kimoja. Usijifanye wewe muuni, sawa eh? Nakwambia hivi, usijifanye wewe muuni. Huo ni uuni mavi. Mimi namtaka ndugu yangu Montelo. Mpaka mara ya mwisho nilikuwa mimi na wewe na ndugu yangu. Ukaongea sana siku hiyo ukasema, "Oh, mimi nitakutisheni maisha, sijui nitafanya kitu kibaya, sijui nitawateka, sijui nitafanya nini." Montelo ndugu yangu umemteka. Ndugu yangu umemfungia ndani. Namtaka ndugu yangu Montelo, tena akiwa hai na akiwa salama.
Hivyo mwanamke ningekuwa mfungia ndani mchumba sasa hivi yupo ndani, mimi ningekaa hapa maskani. Mimi ningekuwa ndani najibondea najipigia mazingira yangu, si unajua zile. Mimi siwezi kumchumba yeye ndani afu mimi nikakaa hapa.
Montelo mimi sikuelewi, namtaka ndugu yangu Montelo, namtaka ndugu yangu Montelo, ndugu anauma. Namtaka ndugu yangu Montelo, tena akiwa hai na akiwa salama. Montelo nakwambia namtaka ndugu yangu. Montelo ndugu anauma. Mimi sijui kama Mlati amekula au yuko hai au kama ana ulemavu wote, mimi sielewi, eh? Montelo ndugu Montelo, nataka mimi ndugu yangu.
Wewe demu, wewe mimi sijui Mlati yupo wapi hapo kwenyewe, mimi unanichanganya. Mimi tangu siku ile nilipokutana na nyie, mimi sijaonana naye tena hadi leo, sijamtia machoni. Alafu unavyoniambia kuhusu Mlati naona kama unanichanganya, naona kama unanivuruga yani, si unajua zile. Hebu funguka pointi yako nini? Hebu hawataka kushi. Hawataka kushi mdogo wetu, mimi unanichanganya.
Montelo, nakupa siku 3. Ndugu yangu nisipomuona, Montelo, yaani nafunga kisa mauaji. Ndugu yangu umemuua au umemteka kote unapojua mwenyewe. Sawa Montelo?
Kwa hiyo hata mimi nifunge mimi, wewe unifunge mimi. Kwa kosa ambalo mimi sijui, kwa kosa ambalo mimi sielewi, unaniambia kosa gani eti Umlati. Sasa Umlati mimi nishakwambia mimi sijui, mimi sielewi alipo. Mimi tangu siku ile siku ya kwanza nilivyong'aka pale, nilivyong'akia pale, mkasema mimi eti nini nini, mimi nilivyoondoka sijaona naye tena hadi leo. Wewe utaniambiaje mimi kuhusu Mlati? Utaniambiaje mimi kuhusu Mlati man? Eh? Mimi sijui Umlati, afu wewe ita mapolisi, ita wajeda, nimekaa hapa. Afu naona kama unanichanganya, naona kama unipigia biti, hebu tuondoke.
Mimi sielewi. Montelo, nakupa siku hizi 3. Ndugu yangu nimuone Montelo. Montelo nakwambia ndugu yangu mimi nisipomuona na kufunga. Nafungua kesi kabisa, ndugu yangu wewe umemteka Montelo. Wewe mshauri ndugu yako, sio rafiki yako chizi mwenzako. Namtaka ndugu yangu Montelo. Naondoka hivi lakini nakwambia Montelo ndugu yangu nisipomuona na kufunga. Wewe kichaa wewe. Natoa mguu, yani natoa mguu. Nikitoka hapo Montelo, ndugu yangu nimuone. Aidha iwe leo ama iwe kesho. Ndugu yangu namtaka akiwa hai. La sivyo Montelo. La sivyo utaenda sehemu mbaya. Aha, kwa mimi naongea wewe unaimba eh? Kwa mimi chini sina maana yake. Montelo, nitakuonyesha tutaona. Tutaona.
Vipi wewe, mbona nichanganya mchana mchana? Afu machula sijui vipi.
Imekuwaje tena ndugu yangu, mbona kama hivi?
Siku na kichula fulani mwanangu kinaitwa Umlati kidogo kidogo kinakamtaa juu hapo. Mimi nilikuwa nakifukuzia ile pale, mimi nibonde nikanyage, si unajua. Ile dakika mwisho mchumba yenyewe dharau nyingi, mimi nikapoza nikapiga chini, si unajua zile. Ile dakika mwisho sasa ndo kama hivi, kuna siku mimi kwa kichwa kishabondeka, si unajua nikakutana nao. Mimi nikang'aka sana, nimeng'aka sana, si unajua. Ndio leo akuja kusomea kesi uchula alokuja hapa. Siku tu sipo kwa bwana wake huko Mlati, si unajua zile. Afu aone tunakinda.
Sikia, hebu achana naye, hebu tuendelee na mengine. Yaani
Kama kawaida hapo kwa mimi napiga mstari yangu ile, si unajua ile. Mission Town.
Abubakar, vipi ndugu yangu?
Safi rafiki yangu.
Niambie.
Ah, Mungu ni mwema.
Wapi tena?
Ah, nimetoka zangu hapo gengeni, mambo ya manyanya nyanya nini. Maisha yaende.
Kaka. Nyanya, vitunguu, kweli?
Kawaida rafiki yangu, si unajua siku moja moja lazima shemeji yako akaangize vitu vizuri.
Ah, kaka. Abubakar, wewe ninayekujua wewe, ninavyokujua mimi kweli unabeba nyanya, vitunguu kweli kabisa?
Unajua rafiki yangu, usichokielewa ni kitu kimoja. Ah, mambo ni kawaida siku moja moja. Shemeji anafanya shughuli zingine nyumbani.
Kaka, tamaduni zetu hazipo hivi. Hapo unafeli, mwanaume hatakiwi kufanya hivi. Nakwambia ndugu yangu, unatuaibisha. Wewe sio wa kubeba hivi vitu. Vitu hivi vya wa kubeba mwanamke.
Nisikilize rafiki yangu. Ujue mwanamke ni mapambo. Mwanamke ni ua. Sio kisa umemuoa mwanamke basi ndio ukamfanya kuwa mtumwa. Ah, mambo mbona kawaida tu. Mke wako anafanya shughuli hii, wewe unatoka taratibu taratibu, unaingia zako dukani, manyanya, vitunguu, unga. Ukirudi nyumbani sometime hadi unampikia yani. Mwanamke anafarijika.
Sawa, nakubaliana na wewe, lakini sasa kwa tamaduni zetu hazipo hivi. Yaani dhahiri shahiri inaoneshana kwamba kuna tatizo hapa.
Sasa hapa baya ilikuwa wapi? Mimi ngona kununua nyanya na nani?
Wewe unaona kuna zuri hapo?
Sasa rafiki yangu, naona hapo tunakosana. Kwa sababu maisha yangu ni yangu na maisha yako ni yako. Alafu mimi isitoshe nampenda sana mke wangu, ndio maana unakuta namfanyia vitu vyote. Naenda zangu dukani, naingia zangu gengeni, kumpikia nampikia. Huo ni upendo. Hata mwenyewe siku ya siku ukija ukaoa, hivi vitu utafanya tu rafiki yangu. Sasa naona unaingilia sana maisha yangu. Hebu niache.
Wewe unadhani watu wanavyokuona hivi umebeba nyanya na nini na humu ndani kuna nini? Unga.
Huu ni unga wa ugali.
Kaka, umefikia hatua hii? Kaka, kuwa makini.
Nisikize rafiki yangu.
Kuwa makini.
Maisha ya kwangu mimi ni ya kwangu mimi na maisha yako ni maisha yako.
Sawa kabisa.
Sasa usipende kufuatilia maisha yangu. Fanya mambo yako. Alafu isitoshe mimi nampenda sana mke wangu. Kwa hiyo kufanya hivi vitu ni kawaida tu.
Kaka, kwenye ukweli lazima usemwe.
Hebu naomba usifuatilie familia yangu na maisha yangu. Fanya mambo yako bwana.
Abubakar. Kaka, kuwa makini kaka. Umesikia? Sio tamaduni zetu hizo.